Mtazamaji wa Global TV Online, tupo na miongoni mwa waathirika wa tukio hilo ambaye amefika hapa katika viwanja vya sekondari ya Morogoro.
Na kazi yake haina makosa. Kila tunapotafakari juu ya jambo hili, tunajaribu kumuuliza Mungu, unataka kusema nini na sisi watu wa Morogoro?
Niko na mamangu hapa. Mama, habari ya wakati huu? Habari yako mama?
Salama.
Nazungumza na mama nani?
Tunatoa shukrani kwa serikali yetu ya Jamhuri
Mama Hasani.
Mama Salim.
ya Muungano,
Mama Hasani.
Mama Hasani. Mama Hasani, umefika hapa, ni ndugu yako ama nani wako ambaye amekuja hapa kwa ajili kumwaga?
Mheshimiwa Rais kwa kutukimbilia
Huyo mwanangu kwa jina la Hasani ndio alofariki.
akiwakilishwa na waziri wake mkuu na mawaziri wote walioko hapa na wakuu wa mikoa.
Alikuwa anajishughulisha na nini?
Alikuwa ajishughulisha biashara tu ndogo ndogo.
Na taarifa za tukio hili ulizipata ukiwa wapi?
Naomba tu tuungane na Injili ya Yohana
Tukio lilivyotokea liko kule kule maeneo ya kule kule.
sura ya 14
Sasa ilivyotokea tukio naye akawa amekimbilia.
mstari wa kwanza na kuendelea unaposema, msifadhaike mioyoni mwenu, lakini
Na biashara ambazo anajishughulisha ni biashara gani?
Na yeye yuko soko la Mawenzi kule.
muaminini Mungu.
Ni biashara tu ndogo ndogo anazofanya.
Kwamba tukio hili watu wasije wakasema kwamba hakuna Mungu ndio maana limetokea,
Kwa hiyo taarifa za yeye kuwepo katika hilo tukio ulizipata wapi?
Tukio kwa vile nimemuona alikimbilia kwa ile tukio na hajarudi tena mpaka leo.
lakini tuungane na Ayubu ambaye baada ya kupata mateso mengi sana aliyomtesa mwili wake
Na nimetembelea kwa majeruhi kote hayupo.
Na pengine umefanikiwa kutambua mwili wa mtoto wako?
aliishia kusema, nilitoka kwa Mungu tumboni mwa mama yangu hivi
Umefanikiwa kutambua mwili wa mtoto wako?
Nimeutambua.
hivi na nitarudi tena huko hivi hivi.
Nimepima DNA nimempata.
Na taratibu sasa, pengine kwa upande wenu wa familia mmepangaje, ama mtaruhusu tu aende akazikwe pamoja na wengine leo?
Mungu aendelee kutufariji katika msiba huu mkubwa ambao ulikuja bila kutarajiwa na wala bila kupangwa
Wanazika hapa hapa.
Na nyumbani labda mnaweka matanga ama ndio basi tena mtakuwa mnashukuru tu Mungu?
na mtu yeyote. Tunatoa pole kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Nyumbani tutaweka matanga. Tunaenda kuweka matanga nyumbani.
Na pengine labda ni Hasani peke yake katika watu ambao unawafahamu karibu, ama kuna ndugu zake, wadogo zake wengine ama rafiki zake ambao nao pia unawafahamu walikuwa naye pamoja na wamepata majanga haya?
na pole kwa mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro na viongozi wote kwa msiba huu mkubwa. Mungu wa neema, endelea kwa faraja kwetu.
Hapana, wale marafiki zake ndio sielewi.
Umri wake labda Hasani alikuwa na umri gani?
Tunawaweka mikononi mwako wote walioguswa na msiba huu.
Hassan ana miaka 33. Ana mke na watoto wawili.
Na maisha yake nyumbani yeye na familia yake ilikuwaje?
Mungu wape faraja ya kweli, maana hakuna kimbilio lingine isipokuwa wewe Mungu.
Familia yake ipo salama.
Ana watoto wangapi?
Kila tunapoona mambo kama haya,
Ana watoto wawili.
Na wana umri gani wote?
ni lazima tuketi na kujiuliza, Mungu, kwa nini haya yametokea?
Bado wadogo. Mmoja ndo kwanza ana mwezi na siku 3.
Lakini hata hivyo hatuachi kukutazama kama Mungu wetu.
Na mmoja ana miaka 2 na nusu.
Faraja kwetu katika kipindi
Pole sana.
Asante.
hiki kigumu.
Miujiza alotenda Bwana mwanzo. Mungu nisaidie. Nikumbushe wema wako nisije laumu. Nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu.
Mtazamaji, hapo kama ambavyo unaona Mheshimiwa Jenista Mhagama akiwa na baadhi ya waombolezaji ambao wao wameutambua mwili wa ndugu yao, na tayari sasa wameshautambua. Kiukweli ni simanzi, vilio na majonzi. Hakika ni kitu ambacho kimetokea na kila mmoja hakutarajia, na namna ambavyo tukio limetokea la mlipuko, kiukweli ni ngumu pia kuweza kufahamu ndugu yako. Kwa hiyo kupitia namba ambazo zimegawiwa, lakini pia vipimo vya DNA, baadhi wametambua ndugu zao, tayari kuwachukua na kwenda kuwahifadhi kama ambavyo wamepanga, lakini wengine ndio hivyo, kama hawatatambulika basi watazikwa katika makaburi ya Kola ambayo serikali imetenga kwa ajili ya kuwazika hapo.
Nikumbushe wema wako nisije laumu, nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu, nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Nisaidie kukumbuka Baba ya kwamba umenichora kiganjani mwako, kati ya wengi waliopo duniani, na mimi umeniona.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.